Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Aliyewahi kuwa waziri wa maliasili na utalii kipindi cha uongozi wa awamu ya nne ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu Lazaro Nyalandu, ambaye baadaye alihamia katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na alitangaza nia yake ya kugombea urais kupitia chama hicho, ila kura hazikutosha, ametangaza kurudi alipotoka. Mtazamaji wangu wa Limo Media, kabla sijakupa taarifa kamili, nitumie nafasi hii kukumbusha kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Taarifa ambayo imetufikia mezani mwetu leo inadai kuwa aliyewahi kuwa mbunge Singida Kaskazini kupitia chama cha CCM Lazaro Nyalandu, ambaye Oktoba 30 mwaka 2017 alitangaza kujiuzuru bunge na kuhamia katika chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ametangaza nia yake ya kurejea kwenye kinyang'anyiro cha kuwania ubunge wa jimbo hilo hilo alilotumikia kwa miaka 17 tangu mwaka 2000 hadi mwaka 2017. Hivi karibuni Nyalandu alikuwa kwenye kinyang'anyiro cha kuwania kuteuliwa kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kupitia Chadema, ambapo kura hazikutosha, hivyo akashinda Tundu Lissu. Kupitia akaunti yake ya Twitter, Nyalandu ametujuza kuwa ana lengo la kurudi kule alipotoka kwenye kiti chake cha ubunge jimboni pale pale kwa kuandika hivi: Nitashiriki kama mgombea katika kinyang'anyiro cha kumpata mgombea ubunge kwa tiketi ya Chadema jimbo la Singida Kaskazini. Uchaguzi huo utafanyika leo Jumatatu Agosti 10 kijijini Ilongero. Asanteni sana kwa sala na dua zenu na upendo wenu wa daima kwangu. Baada ya muda mfupi mbele kupita, Nyalandu alirudi tena kujuza umma kuwa ameshinda kura za maoni na hivyo amepata kugombea ubunge jimboni pale pale kwa tiketi ya Chadema. Nyalandu alirudi na kuandika hivi: Matokeo ya kura za maoni Singida Kaskazini, kura zilizopigwa ni 229 na kura halali zikiwa 228, ikiwa imeharibika kura moja. David Jumbe amepata kura 31 ambayo ni sawasawa na asilimia 13.53 na Lazaro Nyalandu amepata kura 197 ambayo ni sawasawa na asilimia 86.02. Mtazamaji wangu, hilo ndilo lilojiri, ambapo tumeona aliyekuwa na nia ya kugombea urais kupitia Chadema Lazaro Nyalandu ameamua kurudi alipotoka kugombea tena ubunge. Mimi nimeona ni sahihi kukufikishia ili wewe uweze kulitambua. Ni mimi mtangazaji wako Winfred Bryson wa hapa hapa Limo Media.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.